Nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Ninapenda sana kuwakaribisha wasikilizaji wangu. Kwa hiyo ninaomba nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Leo nina jambo jipya zuri. Ndiyo, nimekuletea simulizi mpya. Simulizi inayovutia inaitwa Penzi Butu. Wazee wa malavi davi, wazee wa mahaba, karibu sana. Ni simulizi ambayo kidogo inaumiza kwa sababu ya maisha aliyoyapitia rafiki yetu mmoja ambaye tutamjua hapo baadaye. Lakini pia ni simulizi ambayo inafurahisha kwa sababu ya yale ambayo yamebebwa humo ndani. Ni maisha halisi ambayo ninaamini watu wengi wameyapitia na utaifurahia. Kitu pekee ninachokusihi, usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata simulizi nyingine nyingi kama hizi. Karibu. Karibu kwenye simulizi yetu ya kusisimua iliyojaa hisia za mapenzi mwanzo mpaka mwisho. Na kwa sababu hiyo, simulizi yetu inakwenda kuanzia shambani leo, ambako kuna kijana mmoja alikuwa anaonekana kuimba kwa hisia za huzuni, lakini pia akiwa amegubikwa na hali ya upweke. Nyimbo aliyokuwa anaimba ilikuwa ni hii: hivi kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda? Maana mimi sijaona duniani. Hivi kweli yupo asio na haya kukushinda? Maana mie sijaona, sijaona. We ni mtu gani uko radhi mwenzako ateketee wakati unajua dawa yake ya kumponya? Nihurumie. Ama mtu gani aliyefika akaongeza makeke na wakati anajua mimi kwako ndo napona? We nihurumie. Mi najua mapenzi siyo kwichikwichi tu, yananogaga mazoea. Nimekuzoea, unanionea mwenzako, siwezi matukio mazito, unanionea, unanipiga mie, unanionea, unanifanya niamini mapenzi ni mabaya, unanionea. Hiyo ndiyo nyimbo aliyokuwa akiimba. Lakini katika kuendelea kuimba kwake, kuna binti mmoja alipita pale. Alikuwa amebebelea ndoo ambayo mkono wa ndoo ulikuwa umezingirwa au umezungushwa kwenye kanga aliyokuwa ameizungushia kwenye ule mkono wa ndoo, na ndoo ameining'iniza upande wa begani kupitia kanga. Alifika katika eneo la shamba hili, lilikuwa lipo kwenye maeneo ya njia ambayo ni shortcut ya kuelekea kisimani. Hivyo binti huyu alikuwa anaendelea kuchota maji. Alimsikiliza kwa kina sana, lakini aliingilia katikati ya uimbaji wake. Alimuita, Hosea, mambo? Inaonekana unaimba sana kwa hisia kiasi hicho. Nini kimekukuta mwenzetu? Hosea alimwambia, hapana, ila sikutegemea kama utakuwepo hapo, kumbe ni Halima. Ni kawaida tu, niko ninaimba, lakini pia sio kwamba ni kuimba tu, ndio uhalisia wa kile ambacho ninakipitia. Halima alimuuliza, umeachwa? Akamwambia, ni bora ningeachwa kuliko kumkosa kabisa mtu wa kuniacha. Akamuuliza, unaenda wapi? Naona umebebelea ndoo au unaelekea kisimani? Halima alimjibu, ndiyo, ninaenda kisimani. Nimesimama hapa kwa sababu nimekusikia unaimba. Hosea alimwambia, sawa, haina shida. Mimi bado nipo hapa naendelea kulimalima. Halima akamwambia, sawa, inaonekana unajitahidi sana, maana umebeba sifa kubwa kweli katika kijiji. Hebu angalia shamba lako jinsi lilivyotapakaa machungwa na maembe yaliyoiva kwa kiwango kikubwa. Ninaamini kwamba unaingiza pesa kwa sasa. Lakini Hosea alimwambia, yawezekana ikawa hivyo, lakini sina uhakika sana, kwa sababu kama unaona maembe pamoja na machungwa kiasi hiki na bado yamejaa shambani, hii ni ishara tosha kwamba mavuno yapo, lakini wanunuaji hamna. Kwa hiyo yawezekana ni kweli nimefanikisha kuchipusha matunda mengi, lakini Wateja kwangu bado hawajaja mpaka sasa. Halima alimwambia, okay, sawa, lakini punguza mawazo, vitu hivi ni vya kawaida tu, Mungu atasaidia. Halima aliondoka na kuelekea kisimani, huku Hosea aliendelea kama kawaida na nyimbo aliyokuwa akiimba, akiendelea kupalilia palilia shamba lake. Ilifika hatua alichoka, akachukua nafasi ya kwenda kukaa chini. Alienda kukaa chini ya kivuli cha mwembe uliokuwa katika shamba lake. Halima aliondoka na kwenda mpaka kisimani. Alipofika pale, alikuta rafiki zake, sasa rafiki yake mpendwa anayeitwa Monica. Alikuwa na rafiki zake pia waliokuwa wamechota maji wamekaa pembeni, lakini baadhi yao walikuwa hawajachota. Akasalimia pale, lakini pia akawauliza, vipi, mbona mmekaa pembeni? Wakamwambia, mwenzetu, kisima kimechafuka. Hivi ndio unaona hapa, yani anachota mmoja, tunakaa pembeni, tunapiga story, maji yakitulia anaenda anachota mwingine, hivyo mpaka tunamaliza. Kwa hiyo kaa hapa tupange foleni, tusubiri maji. Akawajibu akiuliza, sawa, haina shida. Kwa hiyo ni zamu ya nani? Yule rafiki yake akamwambia, Adelina ndiye anayefuata, kwa hiyo wewe kaa hapa. Akimaliza Adelina atafuata na huyo mwingine nawe utachota, lakini pia nadhani tutakuwa tumemaliza tuweze kuondoka wote, ni bora tuweze kuwa wengi kidogo, tuwe kampani kubwa. Walikaa wakipiga stori za hapa na pale, lakini Monica alimwambia Halima, siku hizi umekuwa ni mtu wa kujitenga sana, na sisi hatukuoni, hauonekani hata kututembelea. Tukija nyumbani kwenu tunakuta uko bize na pengine tunaambiwa haupo kabisa. Njia zako ni zipi? Akamwambia, hamna. Unajua mimi mara nyingi mama amekuwa akinituma kwa rafiki yake mmoja, yuko kwenye kijiji cha pili pale. Kwa hiyo nimejikuta ninakuwa ni mtu wa safari za hapa na pale, na hata nikiwepo ninakuwa nimechoka, naamua tu kulala. Kwa hiyo ndio maana hamnioni kuja kujiunga na ninyi, lakini sio kwamba nimewatenga au kuna kitu kingine. Waliendelea kupiga stori za hapa na pale. Walichota maji, baadaye wakaondoka. Wakati wa kuondoka alitangulia Monica ambaye alikuwa ni rafiki yake mpendwa na Halima, akafuata Delina, akafuata dada mwingine ambaye walikuwa naye pale anaitwa Silvia, kisha nyuma akawa amefuata Halima. Walitembea kwa kupitia njia ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni njia ya mkato. Ilikuwa ikikatiza katikati ya baadhi ya mashamba ya wakulima, likiwepo shamba la Hosea. Halima alipofika katika shamba la Hosea, akiwa mbali kabla hajalifikia vizuri zaidi, aliweza kutupa macho akikagua shamba zima kama anaweza kumuona Hosea. Hakuweza kumuona. Akafikiri labda ni kwa sababu ya miti ya machungwa na maembe imemzuia asionekane, ndiyo maana inawezekana hawezi kuonekana. Alitamani aweze kujua kama bado yupo au ameondoka. Alifika pale ambapo waliweza kuonana. Aliangalia mwanzoni mwa shamba la Hosea lakini hakuweza kumuona. Wenzake wakiendelea kupiga stori na kucheka. Kisha katika kusonga mbele, Monica alisikika akisema, "Oh, wewe Hosea, inaonekana ina maana umeamua kulala kabisa shambani, uogope wadudu wakali huku?" Halima aliangalia kuona Hosea yuko wapi. Baadaye akagundua kumbe alijilaza kwenye moja kati ya mwembe uliokuwa shambani, katika shamba lake. Alikuwa amekaribia kidogo na njia, lakini zilikuwa ni hatua kama 5 au 4 hivi kufika pale alipokuwa Hosea. Alinyanyuka akasema, "Oh, warembo ndio mnapita sasa.
Nimejilaza tu, lakini sio kwamba nimesinzia, nimepumzika tu, si mnaona jua kali hili. Basi Monica akamwambia sawa, haina shida, nadhani nitarudi kwa ajili ya kuja kuomba maembe na machungwa. Hosea alimwambia sawa, haina shida, nadhani kama utafanikisha kunikuta hapa shambani nitakupa, kama hutanikuta utasubiri mpaka siku nikiwepo. Monica akamwambia, kwa nini mpaka nikukute? Nikija sinaweza kuchukua tu. Hosea akamwambia hapana, huwezi kuchukua kwa sababu ukionekana unachukua bila mimi kuwepo unaweza ukahisiwa vibaya, wanaweza wakakuchukulia kama mwizi. Basi ilikuwa ni stori za namna hiyo. Wakaendelea kucheka wakiongea mawili matatu. Wadada hawa wakawa wameongoza mbele na safari. Hosea alinyanyuka na kuendelea kupalilia sehemu ya shamba ambalo lilikuwa limebaki baadhi ya hapo. Baada ya hapo aliweza kunyanyuka pia, hata yeye akaondoka na kurudi nyumbani. Alipofika alikutana na baba yake akitoka ndani kwa ajili ya kuelekea eneo moja akiwa amebeba kigoda. Alikuwa anaenda kwenye eneo moja hapo ambalo wamekuwa akipumzika hapo nyumbani. Baba alimwambia, mwanangu, mbona umeshinda juani leo? Hauoni kwamba unajitafutia kuumwa? Hosea alimwambia, baba, kijiji chetu kinategemea sana kilimo. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kupata nafasi ya kuwa wazembe alafu tukatarajia kuona maendeleo kwenye kijiji chetu. Baba yake aliongea akimuuliza, vipi leo ulienda kwenye shamba lako la kule chini ama ni nini kinaendelea? Lakini Hosea alimwambia hapana, sijaenda, nilienda kwenye shamba la machungwa na maembe, lakini ni kwa sababu pia nimetenga ratiba ya kwenda kila siku. Asubuhi ninakwenda shamba hili na jioni ninakwenda shamba hili. Kwa hiyo kule kwenye mahindi nitaenda jioni. Baba akamwambia sawa, haina shida mwanangu. Basi Mungu akubariki na abariki kazi ya mikono yako. Muda ulisogea, kijiji ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa tulivu na chenye amani. Hosea alikuwa na rafiki yake anaitwa Rebeka. Rebeka amemzoea sana. Kwa hiyo na wazazi wao wamewazoea kwamba ni watu wanaopendana. Basi muda mchache tangu Hosea ameingia ndani kwa ajili ya kupata mapumziko na chakula, aliweza kusikia sauti ya kike ikimuita kutokea huko nje. Alitoka nje, aliona mwanamke. Alikuwa ni Hosea, alikuwa ni Rebeka. Rebeka alimwambia, nimekuja kukupa taarifa nzuri. Hosea alimuuliza, ni taarifa gani? Rebeka alimwambia, ni taarifa kuhusiana na simu niliyopigiwa na shangazi ambaye yuko mjini. Anahitaji matunda na nimekumbuka kwamba wewe shamba lako umejaza matunda na ndio maana nikakuletea wewe dili. Hosea akamwambia, ni kweli, huu mpango lazima utanifaa. Hebu nifanye niunganishe naye basi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Rebeka alimwambia, hata shangazi mwenyewe aliniambia kuwa anatafuta anayetaka mtu mwenye bei nzuri. Hosea akamwambia, haina shida, we mwambie tu aje, biashara ipo na maisha yatanyoka, sisi ni wafanyabiashara na tutaelewana. Basi Hosea waliendelea kupiga stori za namna hiyo. Waliendelea kupeana stori za namna hiyo na rafiki yake Rebeka kuhusiana na shangazi ambaye yuko mjini anahitaji kununua maembe na machungwa. Ni nini kitakachoendelea katika sehemu ya pili? Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayojulikana kama Penzi Butu. Katika mwendelezo wa simulizi yetu huko tunapoelekea, sijajua ni kitu gani kitakachoweza kutokea. Hosea tumemuona, tumeona mandhari ya kijijini na baadhi ya vitu, lakini nimekwambia usione kuwa ni simulizi ya kijijini. Simulizi hii imejaa mapenzi na mahaba mubashara. Imekuja mpaka mjini, imekubebea watu na matajiri matajiri huko. Karibu sana. Lakini kama unajua kwamba wewe una roho ndogo na hauwezi kuvumilia matukio mazito na maumivu ya mapenzi, ninakusihi usiendelee mbele, ila kama unaweza kuvumilia, twende mbele ukaone kitakachotokea humu ndani, jinsi ilivyo ni story nganganga imeshiba. Mungu akubariki sana kwa kusubscribe pamoja na kushare, lakini kwa kutoa comment yako na like ambayo umeweza kuitoa, kwa sababu vitu hivyo vimenifanya niendelee kuona kwamba ninafanya kitu kilicho bora. Bye bye. Mimi sina wakati zaidi tena hapa, tukutane kwa wakati mwingine.